Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Mkurugenzi Idara ya Elimu Mbadala na Watu Wazima Zanzibar, Mashavu Ahmada Faki, amewasihi watakwimu wa skuli za msingi na walimu nchini kujifunza kwa bidii mafunzo maalum ya mfumo wa kisasa wa kudhibiti na kufuatilia mahudhurio ya wanafunzi waliorejeshwa skuli kuendelea na masomo ili kujua maendeleo na changamoto zinazowakabili. Hayo ameyasema wakati akifungua mafunzo ya siku 3 ya kuwajengea uwezo watendaji hao yanayofanyika katika kituo cha ubunifu wa kisayansi kilichopo skuli ya sekondari Jang'ombe, wilaya ya Mjini Unguja. Mashavu amesema mafunzo hayo ni muhimu kwa watendaji hao kwani yatawasaidia katika kufuatilia kwa kina mwenendo na maendeleo ya mahudhurio kimasomo ya wanafunzi hao. Ameeleza kuwa dhamira ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni kuhakikisha watoto wote walioacha skuli kwa sababu mbalimbali wanapata haki ya elimu sambamba na kumaliza wimbi la watoto mitaani wasiojua kusoma na kuandika. Katika maelekezo yake, Mkurugenzi Bi Mashavu amewasisitiza watendaji hao ambao ni walimu wenye dhamana za kujenga mazingira bora na rafiki wanafunzi hao kitaaluma, kimalezi na kiubunifu, kuhakikisha wanajifunza kwa bidii kuelewa vizuri matumizi ya mfumo huo wa teknolojia unaoleta ufanisi mzuri wa kiutendaji.
Njiani na jingine tunalikosa kabisa, kwa maana hawaandikishwi. Zaidi ya mtoto 131,000 kuanzia miaka 4 hadi 15. Utafiti umetupa majibu haya. Lakini kupitia mradi huu tuna vijana au watoto hawa zaidi ya 35,732 ambao ndio target ya kuwarudisha shule. Kwa hiyo tumeanza mradi huu kutekeleza na kwa shughuli mbalimbali ambazo tunaendelea nazo, na hii ambayo imetukusanya leo hii ni miongoni mwa mikakati ambayo imo katika utekelezaji wa mradi huu. Lengo lake kuu pale ambapo tunarudisha watoto shule, lakini tuwe na mfumo madhubuti ambao utatusaidia katika shughuli nzima ya ufuatiliaji wa watoto hao. Na jambo hili lilikuwa lifanyike mapema zaidi, lakini kutokana na mchakato huu haukuwa rahisi mpaka tunafika hapa leo, lakini bado hatujachelewa na kazi hiyo itakwenda kufanyika kwa vizuri. Kwa hiyo ni miongoni mwa shughuli ambazo zimo katika mradi huu. Hadi leo katika tarehe hii ya 6 mwezi Julai 2023 tumefanikiwa kuwarudisha zaidi ya wanafunzi 30,000. Tujipongeze kwa kazi kubwa ambayo tumefanya, na tuna imani tunaweza tukaivuka ile target ambayo ilitokana na utafiti ambao ulifanyika, kwa sababu tangu 2018 ripoti hiyo mpaka leo miaka imepita, na ninavyozungumza kuna wilaya tayari imeshavuka ile target. Kwa mfano wilaya ya Magharibi A tayari imeshavuka, maanake zaidi ya wanafunzi 600 au ni extra, kwa maana kuna kundi la vijana wengi walikuwepo nje na kwa sababu mbalimbali. Katika kuendeleza kutekeleza huu mradi, tumekuwa tunatoa mafunzo mbalimbali kwa walimu wetu wa elimu mbadala juu ya namna bora ya kukaa nao wale watoto, saikolojia ya kuweza kukaa nao pale. Training zilitolewa kwa ajili ya kuwafundisha mbinu mbalimbali za ufundishaji na mambo mengine mengi, kuhakikisha hao watoto tunarudisha skuli, lakini bado waendelee kupata elimu na kubakia katika skuli. Tumekuwa tunawasaidia vifaa vya kujifunzia, kwa sababu utafiti ule ulitupa majibu kwamba hizi sababu miongoni za watoto hawa ziliwafanya wabaki nje, hali ngumu ya maisha, utoro tu wao na mambo mengi. Sasa kuna changamoto ambazo ziko ndani ya uwezo wetu, tumeendelea kuzifanyia kazi. Nyinyi wote ni mashahidi hapa. Tunaendelea, mfano kama sasa hivi tunaendelea na zoezi la kuwagea vifaa, madaftari, mikoba, vifaa vya michezo, uniform, viatu, campus box na mambo mengine mengi, ili kuhakikisha watoto wanakuja skuli na vile vile wanabakia kuendelea kupokea taaluma. Zaidi ya hayo, tumekuwa tunajenga madarasa katika wilaya zetu zote Unguja na Pemba, kuhakikisha kwa zile skuli ambazo zina changamoto ya nafasi, basi kuwe na madarasa maalum ambayo yatasaidia katika kuwaweka wale watoto, na kazi hiyo imeendelea kufanyika.
Sambamba na hayo, tumeweza kuchapisha vitabu maalum vya madarasa ya elimu mbadala. Hivyo ni vitabu maalum kwa madarasa ya elimu mbadala. Ingawa mtaala ni ule ule wa elimu ya msingi, lakini kuna lugha mbalimbali zimekwenda zaidi katika mfumo wa non-formal, kwamba mfumo zaidi shirikishi, ile mtoto akione kwamba kilichomo kule ni cha kwake, anakimiliki, anashirikishwa ipasavyo. Kwa hivyo ni vitabu maalum kwa madarasa yale ya elimu mbadala, lakini mtaala ule ule wa shule zetu za msingi. Kuna mambo tu yameongezeka kwa sababu tunaamini watoto wale wakati wapo nje wamekumbana changamoto mbalimbali, tayari katika vichwa vyao kuna mambo mengine yapo juu ya umri wao. Kwa hivyo kuna lugha mle tumetumia za kuwafanya sasa waone wako darasani, wanashiriki, wasome, na zile tabia ambazo si nzuri waziache. Vile vitabu vina mada mbalimbali za kuwasaidia watoto. Kwa hiyo vitabu hivi tulichapisha vitabu vya masomo manne na tumevigawa katika skuli zetu zote za Unguja na Pemba, ambao yako madarasa hayo ya watoto wa elimu mbadala tunarudisha skuli. Kwa hiyo juhudi nyingi zimefanyika nyingi na tunaendelea kufanya. Sasa leo hii tupo katika mkakati ambao unaenda sambamba na utekelezaji wa mradi wa kuwapatia mafunzo ya mfumo wa digital attendance. Kwa maana tunataka sasa kuwa track hawa watoto, tunawarudisha skuli kuona attendance yao, kwa maana mahudhurio yakoje, wanakuja ipasavyo, kuna changamoto yoyote ambayo inawafanya watoto hawa wasije skuli. Wote kwa pamoja tutaona, tutapata taarifa ya mahudhurio ya watoto. Mimi nitaona, maafisa takwimu ataona, maafisa wilaya ataona, waratibu ataona, na wenzetu huko serikali kuu ataona kupitia mfumo huu. Ni mfumo rahisi, unaeleweka, lakini unahitaji bidii na ufuatiliaji na kuutumia ipasavyo. Sasa wataalamu wetu hawa leo wapo tayari katika kutupa hii taaluma. Tuna imani wengi walimu mnaelewa vizuri kutumia kompyuta kwa sababu tunazo wengi, tuna smart sim sasa, si ndio? Kwa hivyo hakuna kitu kigeni, ile process tu labda itakuwa ni ngeni kidogo, lakini tukipewa taaluma wote tutakuwa aware na hiyo. Lakini niombe sana, wakati wenzetu hawa watakuwa wanatupa hiyo taaluma, inatakikana usikivu na umakini wa hali ya juu, usikivu, umakini wa hali ya juu, lakini vile vile commitment, isiwe ingia toka nenda rudi, kwa sababu ni mafunzo yameelezwa siku 3. Kwa hivyo ili tuelewe kikamilifu, hakikishe muda wote wa taaluma hii inapotolewa upo, tuwe tayari kupokea taaluma. Walimu tupo tayari? Na ndio maana mpo hapa, sio? Kwa maana tuko tayari. Sasa hii commitment, teknolojia hiyo. Kwa hiyo tuwe tayari katika kupokea mafunzo ili iwe rahisi kufahamu. Sisi walimu tunajua mwalimu anapokuja leo, kwa mfano ameanza mada mpya, wewe hupo pale, kesho unakuja unadandia hiyo gari, uelewa wako unakuwaje? Walimu tena unakuwa unaumia sana mwanafunzi anapokuwa hayupo pale. Kwa nini hayupo? Kwa sababu pengine ni mada ngumu, inatakiwa uchambuzi wa kina apate tangu mwanzo, introductions zinapokuwa, una take hiyo experience kutoka kwake yeye, anaelewa nini kuliko hii kutokana na hicho kitu, au sio? Kwa hivyo unamshirikisha ipasavyo ili aweze kwenda sambamba na ile topic, akuelewe vizuri na lile lengo la linalotakiwa liweze kufikiwa. Sasa ikiwa ingia toka leo hupo, kesho upo, hatutakuwa tunafanya vyema na huenda lile lengo lisifikiwe. Lakini na imani kwa nyuso ninazozitizama hapa mbele yangu, Hakutotokea masomo haya. Wote tuko tayari, tutumie muda vizuri, ili tukiondoka hapa wote tuwe mahiri katika kutumia. Lengo nimeshasema, tunataka tuone hawa watoto wetu tunaorudisha skuli wanakuja, wanakuwepo, wanapata taaluma ipasavyo, ili tubaini kama kuna changamoto tuzifanyie kazi. Tutajua wanafunzi kama 40 darasani kwako huko katika skuli yako wamekuja 20, hao 20 wako wapi? Tutapata kujua ili haraka tutafute solution. Kuna nini? Tufanye ufuatiliaji wa kina tujue hawa wanapotelea wapi. Kwa sababu lengo la serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, lengo kuu hasa kuhakikisha hawa vijana wanarudi skuli na wanapata taaluma ili kupunguza wimbi la uzururaji, wimbi la vijana ambao baadaye hatakuwa na nini tuseme, hatoweza kuja kuitumikia taifa. Tutapoteza nguvu kazi ya taifa letu, tutapoteza wataalamu wa baadaye pia, kwa sababu hilo kundi ni kubwa, watoto 32,000 tena zaidi, hao ni hao miaka 7 mpaka 14 tu tunazungumza sasa. Hilo kundi si kubwa. Humu mna viongozi, humu mna wanataaluma mbalimbali. Kuwepo kwa nje kuna sababu nyingi, si kama ni utoro tu, kuna mazingira mengi yamewafanya hivyo. Ndio maana tunapozungumza na walimu wetu tunajitahidi sana kuambia uhakikishe watoto hao wanakuwa nao karibu sana, wawe nao karibu ili wawajue zile shida zao na kuweza kuwasaidia. Na hiyo ndio kazi ya mwalimu. Mwalimu mzuri hasa anajua kazi yake, basi lazima awe karibu na mwanafunzi kumsaidia pale ambapo panatokezea changamoto, basi wanashirikiana na wazazi kutatua changamoto ili mradi mtoto abaki skuli na kupata taaluma. Wanapobaki nje kule wanakutana na mambo mengi, hivyo vitendo vya udhalilishaji vinawakuta wao. Wanaingia katika ajira za watoto wakati umri wao bado mdogo. Utakuta huko katika sehemu za kupata samaki, wao ndio wapanda samaki, wao ndio wabanjaji kokoto, wao ndio biashara ndogo ndogo, wanaingia katika ajira za watoto. Mambo mengi mabaya ambayo yapo nje ya umri wao yanawakuta. Sasa serikali imeona kuna haja na juhudi kubwa ya kufanya watoto hawa lazima tuwarudishe skuli wapate taaluma ili kuwajenga raia bora watakwenda kupeleka taifa letu mbele.
Naye mratibu wa mafunzo hayo mfumo wa kisasa wa mahudhurio ya wanafunzi Zanzibar, Mohamed Ali Muombwa, alisema lengo la mafunzo hayo ni kuwajengea uwezo wa kitaaluma walimu wapate kufuatilia, kudhibiti na kujua mahudhurio ya wanafunzi hao kupitia njia ya teknolojia kupitia vifaa vya vishikwambi na kompyuta.
Hapa inshallah tutakuwepo kwa muda wa siku 3, leo, kesho na kesho kutwa, kwa ajili ya kupokea mafunzo ya mfumo mfupi ambao ni rahisi sana kutumia, ambao mfumo huo lengo lake ni kuwadhibiti au wanafunzi wasitoroke tena. Sawa? Kwa nini tutaweza kuwadhibiti? Huu mfumo lengo lake ni kuchukua mahudhurio, ndio kazi yake kubwa, kuchukua mahudhurio ya hao wanafunzi ambao tunao katika makundi mawili. Tutawapata katika madarasa ya mbadala, lakini tutawapata katika mfumo rasmi, sawa, ambao watakwimu wale ndio watahusika kuwaingiza hawa. Walimu watatupa mafunzo, tutayaona zaidi hapa. Kwa hiyo lengo lake ni kuchukua mahudhurio ya hao wanafunzi, sawa, ili tujue huyu tushamrudisha skuli, mbona haji tena? Kupitia mfumo huu ndio tutajua fulani sasa tunaelekea kule kule kwenye kumpoteza tena, sawa. Haya, kwa hiyo nisiseme mengi, walimu watakufundisheni mfumo, tusiogope. Mfumo rahisi sana, mwepesi na mfupi. Kama tumeona lengo lake ni nini? Moja tu, mahudhurio yao.
Jumla ya walimu wa takwimu wa skuli za msingi 437 watapewa mafunzo hayo kwa awamu Unguja pamoja na Pemba.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.